Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, waraka kuhusu maagizo uongofu wa kichungaji katika jumuiya ya kiparokia kwa ajili ya huduma ya uinjilishaji ndani ya kanisa unapania pamoja na mambo mengine kupyaisha ari na mwamko wa wito na utume wa kimisionari katika maisha na utume wa kanisa, umuhimu wa parokia kama kitovu cha uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Parokia ni mahali ambapo maisha ya kisakramenti yanapewa uzito wa pekee sanjari na ushuhuda wa upendo unaomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili kama kielelezo cha ushuhuda wa imani tendaji, sehemu muhimu ya uinjilishaji wa kanisa kwa ajili ya kanisa linaloinjilisha. Parokia ni mahali ambapo utamaduni wa watu kukutana unapaswa kujengwa na kudumisha ili kukoleza majadiliano ya kidini na kiekumene, mshikamano pamoja na kuendelea kuwa wazi kwa ajili ya watu wote. Jumuiya ya kiparokia inapaswa kuwa ni msanii wa utamaduni wa ujirani mwema kama kielelezo na ushuhuda wa imani tendaji inayomwilishwa kwa namna pekee katika Injili ya upendo. Pamoja na ukweli huu, Mama Kanisa anatambua kwamba kuna uhaba mkubwa wa miito ya kipadri katika baadhi ya maeneo kiasi kwamba mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache katika shamba la Bwana. Kumbe kuna haja ya kuwa na mwelekeo na utambuzi mpya wa dhana ya parokia. Parokia inapaswa kuwa ni jumuiya ya waamini inayoinjilisha na kuinjilishwa. Hii ni jumuiya inayotangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu inayomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili kama kielelezo makini cha imani tendaji. Parokia ni mahali mwafaka pa waamini kujisikia kupenda na kupendwa, mahali pa kukutana ili hatimaye kuweza kutafakari uso wa huruma ya Mungu kwa kina na mapana yake. Ni mahali mwafaka pa kusimama kidete kulinda, kutetea na kutunza mazingira bora, nyumba ya wote. Parokia ni mahali pa kuadhimisha mafumbo ya kanisa na kurithisha imani ili kuziwezesha familia kutekeleza dhamana na wajibu wake barabara, yaani kwa kuwa ni kanisa dogo la nyumbani, mahali ambapo watoto kwa njia ya sala, sakramenti za kanisa, tafakari ya kina ya neno la Mungu na matendo ya huruma wanapewa malezi na makuzi yatakayowawezesha watoto hawa kuwa kweli ni mashuhuda wa maisha ambayo yamepigwa chapa ya fadhila za kimungu, yaani imani, matumaini na mapendo. Parokia ni mahali ambapo wanafamilia wanapaswa kujisikia kuwa wako salama salimini. Kuna haja ya parokia kuendelea kushirikiana na kushikamana ili kujenga jumuiya kubwa zaidi ya watu wanaoinjilisha na kuinjilishwa. Katika mchakato huu, paroko anapaswa kuwa ni mfano bora wa kuigwa na watu wote wa Mungu katika mchakato wa uinjilishaji mpya unaofumbatwa katika ushuhuda wa maisha na utume wake. Watu wote wa Mungu wanaitwa, wanatumwa na wanahamasishwa kushiriki katika safari hii ya imani, chemchemi ya furaha, amani na utulivu wa ndani unaofumbatwa katika ari na mwamko mpya wa kimisionari. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco Jumamosi tarehe 25 Machi 2023 amewapongeza wanaparokia kutoka katika parokia ya San Giovanni Battista na San Ambrogio ad Nemus in Passirana huko kutoka jimbo kuu la Milano nchini Italia. Hizi ni parokia ambazo kwa hakika ni mifano bora ya kuigwa kutokana na paroko wao Monsinyo Michele Di Tolve kujisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya huduma kwa watu wa Mungu tangu hata bado akiwa pia ni padre gambera wa seminari. Amekuwa ni mfano bora katika malezi na makuzi ya majando kasisi na waamini katika ujumla wao. Amekuwa ni mfano wa kuigwa wa ujenzi wa kanisa la kisinodi linalowashirikisha waamini, kila mtu kadiri ya nafasi, wito na dhamana yake katika maisha na utume wa kanisa. Huu ndio ujenzi wa kanisa la kisinodi unaofumbatwa katika umoja, ushiriki na utume wa kanisa. Hii ni hija ya watu wa Mungu katika ujumla wao wanaotembea kwa pamoja hatua kwa hatua kama kielelezo cha ushuhuda wa ujenzi wa mshikamano na udugu wa kibinadamu, imani na upendo thabiti, ili kuvunjilia mbali upweke hasi unaowaandama watu wengi, hasa wale wanaoishi mijini.
Tuwashe moto, tuwashe moto, tuwashe moto ndani ya parokia zetu. Tuwashe moto, tuwashe moto, tuwashe moto ndani ya dunia yote.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika hotuba yake amekazia umuhimu wa kujenga, kudumisha na kuimarisha vyama mbalimbali vya kitume ili kusaidia malezi, makuzi na majiundo ya watu wa Mungu kutoka katika medani mbalimbali za maisha.
Parokia zijitahidi kuandaa misa maalumu kwa ajili ya watoto kama sehemu muhimu ya mapadri kutoa katekesi kwa watoto kadiri ya hali na mazingira yao. Mapadri katika maisha na utume wao wajenge moyo wa upendo, ari na ukarimu kwa watu wa Mungu, na kamwe wasiwe kama watu wa mshahara wanaopima utume wao kwa kuangalia saa mkononi. Waamini wajenge pia moyo wa ukarimu na upendo kwa jirani zao ambao ni wahitaji zaidi kiroho, kimwili na kiutu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anasema adui mkubwa katika ustawi na maendeleo ya parokia yoyote ile ni ukosefu wa uaminifu kwa mali ya kanisa, umbea na majungu yanayohatarisha mahusiano na mafungamano ya maisha ya familia, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo na parokia katika ujumla wake. Mwishoni mwa hotuba yake, Baba Mtakatifu amewataka waamini maparokiani kuhakikisha kwamba wanamwilisha imani yao katika ushuhuda wa mshikamano wa umoja, udugu na upendo, kwa kuzingatia amani na ushiriki wa waamini wote katika ujenzi wa fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa. Vijana na wazee wajenge utamaduni wa kukutana na kushirikishana amana na utajiri wao. Watakatifu Petro na Paulo, miamba wa imani, wawaombee ili hatimaye waweze kuimarika katika imani, matumaini na mapendo thabiti. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa kunogeshea hotuba ya Baba Mtakatifu Francisco kuhusu umuhimu wa ujenzi wa parokia kama kitovu cha uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.